Mtazamaji wa Reli TV, tupo mkoani Tanga kwenye mashindano ya SHIMMUTA. Unaona ni maandamano haya, vijana hawa ni timu ya TRC, timu kabambe, timu tishio ambao wanaingia uwanja wa Usagara kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa mashindano haya ambayo yanafanywa na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati na madini, Mheshimiwa Doto Biteko, mguu kwa mguu hadi ndani ya uwanja wa Usagara.
Railway Corporation TRC, asante sana. Sana Gauge, asante sana. Tanzania Railway Corporation TRC, asanteni.
Uwanja wa Usagara umependeza. Ni makampuni zaidi ya 95, wachezaji zaidi ya 4700 wapo ndani ya uwanja huu wa Usagara. Mashindano haya yamefunguliwa rasmi leo na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, ambaye yeye anashangaa watu wanapokubaliana alafu wasitekeleze yale ambayo wamekubaliana.
Leo nimefurahishwa kupitia taarifa ya mafanikio ya SHIMMUTA tuliyopewa kwa ongezeko la ushiriki limeongezeka kutoka taasisi 57 mwaka jana hadi taasisi 95 mwaka huu na kufikia washiriki 4720. Kwa kweli tuseme huu ni mwanzo mzuri. Hongereni kwa hatua hii ya kihistoria, kwa sababu toka kuanzishwa kwa shirikisho hili miaka 55 iliyopita, umri wa mtu ambaye amebakiza miaka 5 tu kustaafu kwenye utumishi wa umma, kwa mara ya kwanza mmevunja rekodi. Naamini kuwa mtaendelea kuimarisha mwaka hadi mwaka. Hata hivyo, naomba nirudie neno hilo, hata hivyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Mwaka wa jana tulivyokutana Dodoma, nilivyotaka kujua hasa ni kwa nini tunatunga sheria, tunaweka kanuni na tunaweka taratibu, lakini bado sisi wenyewe tunaozitunga hatuzisimamii. Mimi kwangu kwa kweli muhimu ni kusimamia kile tulichokubaliana. Kama tulikubaliana kwamba tutakula chakula sebuleni, basi tule chakula sebuleni kama tulivyokubaliana. Lakini huu utaratibu tunakubaliana jambo, tukishakukubaliana jambo halifanyiki tena. Sisi wenyewe tuliojiwekea taratibu na sisi wenyewe ambao ndo wasimamizi wa hizo taratibu, jambo hilo linakatisha tamaa, linatufanya tukose uhalali wa kuwasimamia wengine.
Ni maajabu kutunga sheria ambazo unaogopa kuzifata, nami nasema inastaajabisha kuchonga kinyago ukakiogopa mwenyewe. Mwenyekiti wa SHIMMUTA Taifa naye anasema SHIMMUTA ndiyo shirikisho kubwa kabisa la michezo Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko hili la idadi ya timu shiriki na washiriki halijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa shirikisho letu, na hili tunalitolea shukrani zaidi sana Mheshimiwa kwa ushirikiano wako na Wizara yetu ya Michezo na Msajili wa Hazina kwa maelekezo uliyoyatoa na kutupa sisi jukumu la kufuatilia kuona kwamba idadi hii inaongezeka, na leo tunaona matunda ya taasisi hizi 96 mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mashindano haya ya SHIMMUTA 2024 michezo ambayo inashindaniwa ipo 12, nayo inahusisha bao, draft, karata, kamba, kukimbia kwa gunia, darts, pool table, riadha, volleyball, basketball, netball, mpira wa miguu. Na kauli mbiu yetu ya michezo ya SHIMMUTA 2024 inasema michezo na uwajibikaji, wanamichezo tushiriki uchaguzi mwaka 2024 kwa uongozi bora wa maendeleo ya taifa letu.
Shirikisho la michezo ya mashirika ya umma, taasisi na makampuni binafsi Tanzania SHIMMUTA linakuwa mwaka hadi mwaka. TRC nayo inaongeza wachezaji mwaka hadi mwaka. Meneja rasilimali watu na utawala ana lipi la kuambia wachezaji wa TRC ambao timu yao imeendelea kuwa tishio?
Kwanza ni kuchukua nafasi hii kuishukuru management ya TRC kwa jinsi inavyosapoti michezo kwa wafanyakazi na kutambua kwamba michezo ni afya. Naipongeza kwa sababu tunafahamu resources siku zote hazitoshi. Kwa hiyo kuweza kuallocate kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya michezo na wafanyakazi kushiriki michezo kazini ni jambo la faraja sana, kwa sababu mwisho wa siku ile faida au return inakuja kwa mwajiri.
Kwamba mwajiri anajihakikishia kuwa na kundi la wafanyakazi ambao wana afya kiakili na hata kiutendaji wa kazi kwa sababu ya kujihusisha na michezo mara kwa mara. Nitoe rai kwa wafanyakazi wote, lakini pamoja pia na members wa management. Najua tunashiriki, lakini tuongeze kushiriki kwenye michezo. Mimi kama msimamizi wa shughuli za michezo ninaguswa na jinsi wanavyosupport. Mtu wa kwanza ni mkurugenzi wetu mkuu wa shirika. Pili ni mshukuru mkurugenzi wetu wa utumishi na utawala Amina Lumuli, pia naye amekuwa karibu sana na anapopata nafasi huwa anaungana na timu. Kipekee pia ni mshukuru mkurugenzi wa fedha ambaye pamoja na kuwa na shughuli nyingi, malipo mengi, hasa kipindi hichi ambacho tumeanza operations za SGR, lakini bado amekubali na ametusupport kuhakikisha kwamba anafanya malipo kwa ajili ya shughuli hizi. Nimpongeze pia kipekee mkurugenzi ambaye alikuwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu Engineer Matesh, ambaye kipekee naye alitusapoti sana hasa kwenye safari hii ya mashindano ya Tanga. Lakini kwa mwisho kumtaja ni mlipaji wetu Madam Claire, ambaye pia naye kwa kweli amekuwa akitusapoti sana. Wote hawa wanasapoti michezo bila wenyewe saa nyingine kuwepo uwanjani, lakini tunawakaribisha uwanjani pia. Baada ya kusema hayo, niipongeze timu yetu ambayo imekuwa ikifanya kazi vizuri sana na mpaka sasa tunamfahamu wamepoteza mchezo mmoja tu, tena kwa kufungwa goli moja. Lakini pia kuna timu yetu ya netball, nao wanafanya vizuri. Tunajua wamepoteza michezo miwili, lakini michezo waliocheza karibu yote wameshinda. Lakini pia timu zetu za michezo ya jadi tunafahamu imeanza, michezo ya jadi tayari nayo imeanza. Kwa mfano draft tuko nusu finali, mchezo wa bao tuko nusu finali, lakini mchezo wa pool table tuko kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo nazo zinafanya kazi vizuri sana.
Baada ya maneno haya mengi, naomba sasa kutamka kuwa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natamka rasmi kwamba michezo hii ya SHIMMUTA mwaka 2024 jijini Tanga imefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haya, mtazamaji wa Reli TV, ndio hivyo tena, mashindano ya SHIMMUTA yamefunguliwa rasmi na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati. Ndio hivyo anaondoka, ameshafungua rasmi mashindano haya ya SHIMMUTA hapa viwanja vya Usagara. Sina la ziada kutoka hapa uwanja wa Usagara, nikiwa na mpiga picha wangu Agustino Bulegea. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.